Tunaendelea mbele jamani, Dadaz bado inaendelea kama kawaida. Leo ni Jumanne, tunaongea kuhusiana na lifestyle pamoja na women empowerment na story ambayo imetrend weekend iliyopita kubwa sana sana ni kuhusu mwimbaji Injili Goodluck Gozbert baada ya kuchoma gari ambayo alipewa na mmoja wa wachungaji hapa nchini Tanzania. Na yeye, naomba tuone kwanza jinsi ambavyo alivyokuwa anachoma hii gari. Tutaiona jinsi ambavyo hii gari ni alipewa kama zawadi. Lakini weekend tukaona video ya yeye kama ameichoma moto, na ameichoma moto kwa mpaka imeteketea. Baadaye kupitia ukurasa wake wa YouTube akaelezea kwa nini ameichoma hiyo gari moto. Akasema kwamba Mungu alimuonyesha maono kwamba usiendeshe hii gari na inatakiwa iteketee, sijui nani, watu wenye spiritual people, watumishi wanaelewa hivi vitu. Ime cause a lot of sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii, na kila mtu ana maoni yake kuhusiana na hili swala. Kuna ambao wanasema kwamba ni kosa kisheria, kuna ambao wanasema amekosea, kuna ambao wamesema amepatia, kuna ambao, yani kila mtu ana maoni yake. There's no right or wrong. Umeona? Haya ni maoni ya watu ambayo kwa sababu watu wanaongea kuhusiana mambo ya kiroho, sijui alitakiwa afanye hiki, alitakiwa afanye hiki, alitakiwa afanye hiki. Kila mtu anaongea alitakiwa afanye nini, lakini yeye ndo anajua kwa nini alifanya alichokifanya. Okay. Sasa sisi kwa sababu leo ni birthday ya Mwanne, tunaongea mtu akikupa zawadi kama huitaki unairudisha, ni bora uirudishe au uiteketeze kama hivyo alivyofanya Goodluck.
Ndio. Unajua mtu akikupa zawadi kakutunuku, amekufikiria huyo mtu mpaka kukuletea zawadi, chochote kiwe kikubwa kiwe kidogo, jua amekutunuku.
Yeah.
Kwa heshima utakipokea. Kaa nacho. Hata kama akakuleta kitu ambacho ukipendi, lakini ni zawadi. Kama ni cha kuhifadhi sebuleni, tunza. Kama ni chakula, kula. Yaani kama chochote kile ambacho unaona hili ni zawadi, cha kukaa cha kufanyaje, wewe baki nacho kama kumbukumbu.
Yeah.
Zawadi hii alinipa fulani nilipokuwa na jambo fulani. Lakini ikatokea labda hali ya sintofahamu kati ya baina yako wewe na yule mtu, ikaingia shoti pale, mkagombana, ukasema bwana, udugu tena umala, ile zawadi yake mimi siitaki.
Yeah.
Usiende kuichoma au kuitupa, kwa sababu ni dhambi kwanza, alafu pia ni kujitia umaskini. Wewe unaweza ukatumia hasira kwa sababu yule mtu hauko na sawa, lakini unachokifanya Mwenyezi Mungu akipendi, atakuja kukuangamiza. Kwa kukuangamiza kwa namna gani? Anaweza akakunyima riziki, wewe ukaona umaskini unakusogelea hivi kwa sababu ulichokifanya kitendo cha kufuru. Yaani ile ni kufuru. Kwa hiyo cha msingi na sekondari, kama unaweza mrudishie zawadi yake. Kwa bibi, hicho ulinipa wakati tulikuwa tuna mapenzi na wewe, lakini sasa hivi mapenzi na wewe mimi hatuna, tushagombana, tushahitilafiana. Unakumbuka ulinipa kitu fulani, hiki hapa nimekuletea, nikikiona mimi naona kinanipa maumivu. Kwa hiyo nimekurudishia. Sasa yeye mwenyewe miogo yake, mwenye zawadi yake, kuichemsha, kuikaanga au kuila mibichi.
Yeah.
Ataipokea, atajua mwenyewe afanyeje.
Yeah.
Lakini wewe umeshakirudisha kile kitu, nafsi yako ishakuwa poa.
Yeah.
Lakini sio kwenda kukiangamiza kwa kuchoma moto. Wanasema tusiabudu sana hivi vitu, tusipendelee sana hivi vitu, kuchoma choma vitu moto kama nguo nini, unajitia umaskini.
Lakini sasa unajua kwenye, kwa mfano kuna there's a, hata kwenye masuala ya saikolojia na nini, hata kwenye watu wakiwa wanatoa mafunzo mbalimbali kuhusiana na team buildings and vitu kama hivyo, waga wanaongea the power of burning something, kwamba una release. When you want to release inabidi uchome kitu. Kwa mfano, nakupea mfano, kuna vitu vinakurudisha nyuma kwenye maisha ya wanakwambia viandike kwenye karatasi. Ukishaviandika kwenye karatasi, ile karatasi unaichoma moto. That means kwamba ume release, kwamba you have no power over me anymore. Mimi nita persevere, yani I will rise above the ashes. Yani kule ni it's a, ni simple kwa Kiswahili ni nini?
Alama.
Ni alama ya kusema kwamba hauna power kwangu anymore. Ndio ile kuchoma. Sasa sielewi kwa yeye kama it was the same issue au nini. Lakini naomba niseme kwamba mimi ni mmojawapo ambaye zawadi ukinipa kama sielewi, kuna mawili. Wala sikurudishii.
Ndio.
Kuna mawili. Nitaitupa au nitaigawa kwa mtu mwingine.
Aya.
Kuna haya, nitaigawa kwa mtu mwingine au nitaitupa.
Mawili.
Kuna yani nikiona kwamba hii haifai kui-regift kwa mtu mwingine, Yani nitaitupa.
Mm.
But nikiona kwamba hii zawadi naweza nikampa mtu mwingine, then nitampa mtu mwingine, kwa sababu I feel kwamba kama mimi siwezi kuitumia haimaanishi kwamba mtu mwingine hawezi kuitumia.
Mm.
Kwa hiyo bora ni regift kwa someone else kuliko ni haribu.
Mm. Ndio.
Lakini nikiona kama haifai kumpa mtu mwingine, then mimi sikurudishi, because unajua kwa nini mimi sikurudishi?
Mm.
Kwa nini mimi sikurudishi? Kwa sababu
Mm.
moja, unajua wakati mtu anakupa zawadi anakupa with good intentions. I hope, kwa mimi nachoamini, sijui kwenye huo ulimwengu wa kiroho kuna vitu ambavyo wanaamini. Mimi hivyo vitu siko huko, lakini kuna vitu wanaamini kwamba Mwanne unaweza ukanipa kitu kwa nia mbaya, ili mimi kile kitu nikiwa nacho kinaweza mimi mambo yangu yasiende yanavyotakiwa kwenda.
Mm. Ndio.
They believe that. Me, I believe kwamba chochote utakachokipa nguvu kitakuwa hivyo. So kama wewe ukiamini kwamba Mwanne akinipa hiki kitu kitanifanya mimi niwe na nuksi, then itakuwa hivyo. If you don't believe, you're fine. Yani kila kitu ni imani. Umeelewa eh?
Kweli.
Ukiamini tu kitu kitakuwa hivyo hivyo unavyoamini.
Mm.
So for me, I feel kwamba ukinipa zawadi Mwanne, umenipa kwa nia nzuri na umenipa kwa mapenzi, na mimi nisingependa kukuvunja moyo wako, kukurudishia kwamba chukua zawadi yako, mimi siitaki au sijaipenda au sija nini.
Ndio. Mm. Mm, mm, mm. Mm.
Nisingependa ujisikie hivyo, kwa sababu siku nyingine hutanipa zawadi, labda unaweza kunipa zawadi ambayo ninaipenda, nitaipenda.
Ndio.
Sasa nikikurudishia maneno sasa, yule boke nikimpa zawadi tu anarudisha apende.
Eh. Wenzangu
Sitaki. Just because umenipa mara ya kwanza zawadi ambayo sijaipenda doesn't mean mara ya pili utanipa zawadi ambayo sijaipenda.
Thank Eh.
So mimi sikurudishii.
Eh.
Mimi it's either sitaitumia, nitampa mtu, nikiona haifai I will destroy it. Yani nitaitupa. Lakini mara nyingi huwaga nawapaga watu wengine.
Mm.
Just kwamba isiende to waste.
Kweli.
Kwamba kama mimi siwezi kuitumia, mtu mwingine anaweza kuitumia. So let me extend the nani kwa mtu mwingine.
Mm.
Basically ndio hivyo. Lakini hii hatutaki kuingia sana huko kwa sababu ni vitu ambavyo sisi hapa hatuvielewi zaidi, kwa sababu hayo ni mambo ya kiroho ya mtu.
Sawa. Eh, huko kwa kweli. Mm. Maana mambo mengi sana yanaongeleka behind the scene.
Mambo ni mengi. We don't want to go into that. Basi tunaenda mapumziko alafu tutarejea.